Vladimir Putin anajua kucheza na propaganda za kimagharibi, ndiyo maana anaendeleza kichapo kama kawaida bila kujali. Sehemu ya pili. Pia Jumapili, NATO amesimika majibu yaliyokuwa yanatolewa na wanachama wake kama Marekani na kadhalika kuhusu ombi la no fly zone linaloliliwa sana na Ukraine kwa kusema haiwezekani sababu wataingia vita na Urusi wakati wao wanaepusha hilo. Unaweza kujiuliza, no fly zone ni nini? Kwa nini NATO wamekataa na vipi itaweza kupelekea vita kati yao na Urusi? No fly zone kwa muktadha wa kijeshi ni kitendo cha mataifa makubwa kipindi cha vita kuzuia anga la taifa lingine kusipae ndege yoyote ya kijeshi, ikilenga kupunguza athari za vita zinazotokana na mashambulizi ya anga. Kwa hiyo wote mnaopigana kwenye vita hiyo mnabaki ardhini na majini tu, na ijulikane athari ya mashambulizi ya anga ni makubwa sana, ndo maana kumekwepo na hichi kitu. Sasa mataifa makubwa yakishatangaza, kinachofuata ni utekelezaji kwa yeyote atakayekaidi, na huwa ni kutungua ndege zao. Kwa kesi yetu, Marekani, NATO atangaze no fly zone nchini Ukraine, halafu Urusi akaidi, ni lazima iwe hivyo. Kisha waanze kutungua ndege zake. Unafikiri nini kitafuata kama sio vita? Maana ikumbukwe Rais Putin alitoa mkwara mkali kwa atakayeingilia na kutekeleza no fly zone. Tayari umeingilia kianga. Hii inafanya kazi pale mataifa yanayopigana vita ni madhaifu kwa kushindwa kuwajibu mataifa makubwa. Na kihistoria NATO wamewahi kufanya hii nchini Iraq katika ile vita ya mwaka 1991, Bosnia katika ile vita ya mwaka 1992 hadi 95 na Libya katika ile vita ya mwaka 2011. Na hofu yao kubwa ni Urusi atatumia silaha za nyuklia na ndiye anayeongoza dunia kwa Marekani kuwa wa pili. Mfano hawa wawili wakatumia silaha zao zote za nyuklia, wanaweza kuua kila kiumbe, maana bomu moja linakadiriwa kuwa watu 300,000 on spot. Urusi anamiliki silaha hizo zaidi ya 6,000, Marekani zaidi ya 5,000, ila mabomu yaliyoko tayari kufyatuliwa muda wowote ni 1,600. Mfano, akitaka kuangamiza Tanzania kwa muda mmoja anahitaji mabomu 200 tu. Atakayepona huku kwa Marekani atahitaji mabomu 1,100. Hii ni kutoka kwenye maktaba ya wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.